Ndani ya wiki, lakini pia ni kwamba nimepokea simu nyingi, kwa nini uliamua kuongelea neno ndoa ni utumwa? Lakini ndoa ni utumwa ni kwamba sijamaanisha moja kwa moja, labda tuliweke sawa. Naomba niwepo online TV, ni kwamba kikubwa kwenye chaneli yako andika neno BOYCHIDU TV online, kisha tutaonana live. Naenda mezani, karibu mezani. Ya labda nijitambulishe majina yangu mawili matatu. Ni kwamba naitwa Paskari Jimmy Simwan, mzaliwa wa Sumbawanga, mmiliki wa BOYCHIDU TV. Ni kwamba last time tulikuwa tunaongelea neno kuhusu ndoa kuwa ni utumwa. Ya kukoje kuwa ni utumwa? Unajua ikoje? Iko hivi ya watu ambao wanafanya starehe sana kwa hapa nchini ni wanawake. Watu wanaofanya starehe sana kwa hapa nchini ni wanawake. Na kwa nini naongelea wanawake? Nenda kwenye maklabu sana, watu wengi ambao wanajitahidi sana kwenda out ni wanawake. Wanaume tuna bajeti zetu. Labda niliweke swala hili kwamba changamoto zinazofanya wanaume tusiwe wanawake au tusiishi na wanawake ni kwamba wanawake wapunguze sifa ya kupenda starehe. Wanawake wapunguze sifa ya kupenda starehe kwa sababu moja, sisi wanaume tuna bajeti zetu kichwani eh? Na kwenye maisha yetu wanaume sisi tunaenda kwa bajeti eh? Siwezi nikawa fighting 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 alafu unatoka out kila siku na mwanamke au na wanawake. Hivyo ndaliweka sawa. Kwa nini wanawake wanakosa ndoa na kwa nini wanaume wengi hawapendi ndoa? Ni kwa sababu wanawake kwenye maisha yao hawana shukrani. Utamwekea kila kitu ndani na utamjengea, utamnunulia gari, lakini hatatoka out na kishoka. Kishoka ikoje? Ni wale ambao hawana msaada wowote kwenye maisha yako. That's why sisi ni viumbe ambao tuna msimamo kweli kweli. Wanawake hawana msimamo. Kwa nini wanawake hawana msimamo? Ni kwamba wanapenda sana sifa, na moja ya sifa ni hiyo ya kutoka out ya kila siku. Bwana wako anatafuta pesa, anunue uwanja, amwage zege, amwage tofali, aanze ujenzi. Wewe mwanamke unataka mwanaume wako hiyo pesa ambazo anatafuta akupeleke ukaweke kope, ukaweke eleni, ukaweke nywele, ukaweke kucha. Hapana, maisha yaende hivyo. Ni kwamba mmekosa ndoa kwa sababu mnapenda sifa. Hizo ni sifa. Pesa yangu haiwezi kwenda hivyo. Unataka uende saluni, hatukatai, tuna bajeti zetu. Unataka kwenda saluni, kuna utaratibu wa kufanya process eh? Naweza nikakwambia this round nitakupa 100,000. 100,000 nikikupa ni kwamba inaweza ikachukua hata miezi 3 ukaja kuniomba tena, sio leo umenipiga mzinga, kesho umempiga mwingine mzinga. Hiyo ni sifa. Wanawake mpunguze sifa na mwache sifa, ndoa hazitakuwepo warai. Siwalaumu wanaume, wanaume sio kwamba hawaoi, wanaume wanaoa na wanapenda ndoa, ila sasa wa kuwaoa sasa wao waolewaji wenyewe hawapo. Unaamua mwanamke unataka kila siku mtoke out, pesa zako zile unafanyia malengo, uweke biashara yako somewhere iwe inakuingizia 200 300 kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Mwanamke anataka uipeleke klabu, ikaishie klabu, asubuhi urudi choka mbaya. Hiyo ni kitu ambacho tumekaa mezani kama wakurugenzi wa BOYCHIDU TV kwamba tuwaletee tuweze kupeana mawili matatu. Ni kwamba changamoto za ndoa nyingi ni kwamba zimeshamili sana masuala ya starehe. Starehe ni kitu ambacho kinaponza na kinarudisha maendeleo nyuma. Leo hii unakuwa umepiga mchongo wako wa milioni 2. Bwana, usipende kuweka matangazo kwa watu au marafiki, watampa stori bibi yako, dada yako, shangazi yako au mpenzi wako. Lakini pia ni kwamba tufanye vitu kwa akili, wanaume, tufanye vitu kwa akili na tufanye vitu kwa siri.
Make sure design maisha yako, yani hakikisha maisha yako unayaweka yanakuwa tofauti, usijulikane wewe mwonekano wako wa mbele ni wapi, wa nyuma ni wapi. Hakikisha maisha yako unayaweka mguu nje, mguu ndani, utafanikiwa. Kwa nini naongea hivyo? Hatutakiwi kuweka mambo yetu public na kila mtu ayazoee. Hatutaki mazoea. Wanaume, hiyo ni siri ambayo mimi nawaambia, na kwamba mwanamke wako sio mbaya au mwanamume wako sio mbaya. Wanawake ndio wanafanya mambo yote yanakuwa bwagara bwagara na bagara bagara. Kwa nini naongea hivyo? Ni kwamba wamekosa discipline ya pesa, wamekosa discipline ya maisha. Vitu vile wamekosa discipline ya maisha na discipline ya pesa. Wanaona pesa tu inakuja tu na kuingia. Watu wengine tunapata pesa kwa shida sana. Ya, tunapata pesa kwa shida sana. Kwa hiyo tukipata pesa lazima tuibajeti ili kesho ituletee mwanga mzuri wa kuendelea na kesho yake, kwa sababu hakuna anayejua siku yake ya kesho. Hivyo najaribu kushauri wanawake ambao mna tabia za kutoka toka sana out na kuwakela sana wapenzi zenu au waume zenu, acheni hizo. Ni sifa. Sifa siku zote tafsiri yake ni mbaya na mwisho wake mbaya, tusije kulaumiana. Ndio maana sasa hivi hakuna kitu kinaitwa upendo, kwa sababu ukipenda pesa zangu sidhani kama na mimi nitakupenda. Siku nikiwa sina hela utaona hata nikikukolu, baby uko wapi? Kwa sababu unapenda pesa zangu, wakati huo sina pesa. Jamani, tutumie akili. Kama umekuja kwa full love, njoo na full love yani. Kama umekuja kwa pesa, weka public, weka be honest. Kama umenifuata kipesa, njoo straight, bwana, nimefuata pesa. Ili pesa kama sina pesa tusijuane, na usinilaumu kwamba yule anachezea wanawake. Tunachezea wanawake kwa sababu wanawake wako after money. Sidhani kama kuna mtu alijui hili. Kwa hiyo wanaume, mimi nawapa big up sana, big up sana, big up sana. Mwanamke ambaye ataleta tamaa na pesa mpelekee moto. Mwanamke ambaye ataleta tamaa na maisha yako mpelekee moto. Kama haja fall love mpelekee moto, na ikiwezekana chiti. Ya, kuchiti maana yake ni kwamba leo unatoka naye, kesho haumtaki tena. Mwanamke ambaye ume fall love kwa mwanaume wako anakufanyia mabaya, bwana, usisahau kuja kwenye suluhisho la BOYCHIDU TV, ni kwamba tutakupa ushauri nini ufanye, huenda akamatwe au mtengenezee tukio lolote ambalo kwenye maisha yake hata kuja kukaa na kusahau. Ila kubwa kuliko ni kwamba muda huu tunaelimishana. Wanawake, mwache sifa, msipende starehe kwa sababu mmejaa sana na tamaa. Leo upo na mimi, kesho upo na mwingine, kesho upo na mwingine, kesho upo na babako. Be care mwanamke. Bwana, wanaume pia tuamke, wanawake hawatupendi, wanawake hawatupendi. Wewe mwanaume unayesema mwanamke wako anakupenda, just do this. Safiri hata mwezi mmoja, kusiwe na mawasiliano yoyote, utakuja kukutana na story. Bodaboda kijana wako ametoka na mke wake, mke wako kisa alimpelekea mkate. Fundi gereji ambaye aliziba pancha la mke wako ametoka naye. Kwa hiyo just imagine, tusiweke sana maximum kwamba wanawake ni very nini, yani bwana, mimi hicho kitu nakipinga na nitaendelea kupinga, na ndoa mimi naziruhusu ziendelee kuwepo na mapenzi yaendelee kuwepo, lakini mapenzi yawepo ya akili na maisha yetu tuyaendeshe kwa akili. Mwanaume hatabiriki, mwanamke hatabiriki, hivyo tunatakiwa kuishi wote kwa akili. Lakini unapokuja kwangu inabidi uje na yani uje na akili yako ya kuzaliwa na uje umejipanga. Ukija hujajipanga utarudi umenywea na utarudi umeloa na mvua ya hapa Dar es Salaam ambayo haikatiki leo wala kesho. Lakini neno la mwisho ni kwamba vijana tupige kazi, tusiwaze sana mapenzi. Wanaume tutafute maisha, tusiwaze sana mahusiano. Lakini mfano mahusiano yamerudisha watu maendeleo sana, na mahusiano hayo yamefanya watu wamekuwa machizless. Yaani hayo mahusiano yamefanya maisha yamebadilika kwa ndugu zetu. Labda niwatakie majukumu mema na maandalizi mema ya siku ya Jumapili. Ni mimi BOYCHIDU TV.